Itakuwa sehemu ya jukumu yangu. Wataua hawa vijana hawa, hawa vijana hawa, hawa wapewe haki ya kuua yeyote. Tena sheria hiyo ili waitekeleze vizuri, mapendekezo yale wanataka pia wajitoe chini ya wizara
ambayo mswada unapendekeza wawe chini ya rais moja kwa moja. Mnafikiri mwenyekiti, tutakuwa salama kiasi gani? Tutakuwa salama kiasi gani?
Wawe chini ya rais tu. Sasa mtu akishakuwa mmoja wa kumonita maelfu ya watu, yaani mwenye mamlaka juu ya wale, huyu mtu sio anamwambia tunakumaliza wewe, nyamaza. Wala afadhali kukiwa na wizara, yuko waziri, yuko katibu mkuu, yuko kaimu katibu mkuu, pana mamlaka na ngazi tofauti tofauti. Hawa watu watatofautiana maamuzi kuamua juu ya watu hawa.
Kuwa na idara ya usalama wa taifa ambayo huwezi ukaipeleka mahakamani, kwa sababu mswada unasema hawapelekeki mahakamani. Huwezi ukajua mipango yao kwa sababu sheria inasema mambo yao hayatangazwi. Tutakuwa salama kiasi gani?
Sheria wanataka usalama wa taifa, lolote atakalofanya liwe lijulikane ni sehemu ya jukumu lake.
Kwa hiyo tuna rais anajiongezea madaraka kwenye jambo muhimu na ambalo limeumiza watu kama hili, katika kipindi ambacho anasema tuzungumze katiba mpya.
Yaani usalama wa taifa sasa naenda kuwa Mungu
wa Tanzania,
ni kiumbe ambaye hakosei chochote. Hawa vijana hawa si hawa watu tunaoona wengi magari wamebaki kwenye baa. Eh? Sio hawa vijana tunabishana nao tu, wako tu ni masela tu, wale wengi ni masela tu. Wengi ni masela tu. Wengi ni masela tu. Hawa vijana hawa ndio kila kitu iwe ni sehemu ya jukumu. Hawa
Anaaminika? Anaaminika kiasi gani? Ulimi mmoja unazungumza amani, ulimi mwingine unanoa mapanga. Wananchi wa Mpanda, tumwambie Mheshimiwa Rais kama anataka tumwamini, huo mswada wa sheria ya kubadilisha sheria ya idara ya usalama wa taifa na ujasusi ambayo itaifanya idara iwe jeshi lake binafsi na jeshi la CCM hatuutaki. Anataka tumwamini, aachane nao.
Acha tupite sisi. Acha sisi wa Kilimilini. Acha sisi tuwai.
Wabaya.
Acha wabaya tuwai, wazuri ambao hawafi waendelee kuishi. Kwa hiyo shote nikwambie, sio kwamba hapa tumevuka. Kuna mambo wanasema.
Siwaitwe usalama wa rais.
Haya mapendekezo wanataka wajitoe chini ya wizara ya mambo ya ndani, wajitoe chini ya IGP, wajitoe chini ya waziri wa mambo ya ndani, wawe chini ya rais. Rais si wanamweka hapa? Unajua lao hata pakiwa na ngazi 3 4 5, waziri utamweka hapa, lakini kutakuwa na katibu mkuu kidogo atakuwa anasema hapana. Hapana, hapana, hapana. Kutakuwa na kaimu katibu mkuu atakuwa anasema hapana. Watakuwa watu wengi katika wizara watakuwa wanasema hapana.
Kweli.
Nyinyi mtakuwa mnapanga tu na rais, tumeua yule nini? Alikuwa anachukua mke wangu. Alikuwa anachukua bamedi wangu. Basi umefanya, umeupiga mwingi. Kazi nzuri. Hiyo sheria. Hiyo sheria. Hiyo sheria itaua wengi. Hawa vijana hawa. Hawa vijana wa usalama wa taifa hawasali. Hawasali.
Fahamu baadhi ya viongozi wa siasa hapo ndio wameinuka na wenyewe kusema na sisi tusemepo, na wenyewe wanasema kwa sababu wanajua hiyo ngoma haitaishia kuua Mbarikiwa na familia yake. Na fahamu wakishatimiza wanalotaka kufanya juu yao, wanaweza kuifuta.
Ah, kumbe
wanaweza kuifuta, lakini wenyewe wafahamu kama wanakikimbia kivuli chao wenyewe mpaka wanaanza kuhangaika kutafuta kivuli kingine kiwafunike. Kama cha kwako umeshindwa kukikimbia, cha kwako kinakuhangaisha, unainua miguu natamani chenyewe kikae pale pale. Wewe wafahamu, watunge yote wanayotunda, wafanye yote wanayofanya. Yuko Mungu msemaji wa mwisho. Yuko Mungu msemaji wa mwisho. Wamefanya uovu mwingi, wamefanikiwa, wamejipongeza, wamekula kwa raha, wamekaa, wamejiona wameshinda. Ila nilisema uovu waliofanya juu ya mtu wa Mungu, uovu waliofanya juu ya maisha yangu, nisiye na hatia hata kidogo, ambaye sijawahi kuiba chochote mali ya umma, sijawahi kudhulumu mtu, sijawahi kuharibu maisha ya mtu yoyote, nimenyooka kwa lengo la kusaidia mtu mwingine. Mimi tu kuwaletea habari. Wakatafuta njia zote za kujaribu kuficha na kujihifadhi wasionekane uchafu waliofanya, bado watajikuta wanajaribu kukikimbia kivuli chao wenyewe. Nilishaambia suluhisho lake sio mbabe huo wanaofikiria, sio mbabe huo wanaofikiria.
Kweli.
Naweza kusema, nasema wa mwisho ni huyu tu, wa mwisho ni huyu tu, haturudii kuwaua watu.
Hamna nyama ya mtu tamu.
Juzi hapa ameenda kutupa watu mlima Senjera watano, sijui nani, na uchunguzi hauko na kelele hazipo. Nisema awamu ya serikali hii ndio watu watakufa kuliko wakati mwingine wote, kwa sababu wamewekeza nguvu. Waandishi wa habari wanaandika yale tu wanayotaka wao, na unayejaribu kuongea juu ya jambo baya unamaliza Kimya kimya, na hakuna chombo cha habari kitaongea habari zako, hakuna bunge litakaloongea habari zako.
Kimya kimya baba.
Bunge linaongea mambo wanayotaka wao. Yaani ukiona mbunge ameamua kuongea kinyume, kajifiatua tu mwenyewe na visa na ugomvi alio nao juu ya waziri huyu. Lakini hakuna, mara nyingi huoni dhamira ya bunge na bunge kuhangaika na maumivu ya watu. Ni bunge linalobariki wizi, uonevu, dhuluma na namna zote mbaya. Hoja zao ni nyepesi
Sana.
Yaani wanaongea mambo, lakini vitoto vinacheza. Anaongea chochote, waziri anajibu chochote, mambo yanabaki vile, imepita.
Wanaupiga mwingi.
Unashangaa vitu vinavyoongelewa, misimamo inayowekwa. Mbunge anasimama anasema watu wanauliwa kule Mbarali, watu wanauliwa, mimi nimetoka kule, watu wanauliwa. Waziri anasimama anasema hakuna mmoja atakayeuliwa kule, na mbunge kimya, na mambo yanaishia hapo. Kwa nini mbunge kwa kusema mambo haya asikamatwe?
Kweli.
Kwa sababu kazusha jambo gumu na baya kwenye nchi, Kazua taharuki, kwa nini asikamatwe?
Kazua taharuki.
Watu wanaandamana Kariakoo, waziri anasimama anasema kwamba wamefunga maduka wachache kwa interest zao,
Maduka yako wazi tu.
Na spika na mute ile vya ishi hapa, wakubwa tunafanya yetu. Hii ndio kipindi watu watalia kilio cha samaki. Utawala huu mimi Nao utawala huu, watu watalia kilio cha samaki kama tu hakitatokea kitisho cha kwamba wabadilishe falsafa na makusudi walio nayo, watu watalia kilio cha samaki. Mimi sijiweki kwa sababu nimeshalia.
Kweli baba, umebaki kukata moto.
Watalia, ndio umebaki kukata moto tu na kile unachoweza kunitesa, ila utawala huu kwa sababu nadhani wamejipanga vizuri. Mwandishi wa habari anaandika, unashangaa matukio yote haya, mwandishi sio story,
Ni stori nyingi sana.
Sio story mpaka muone tukio ambalo haonekani nani yuko nyuma,
Ndio.
ndo kajirusha kwenye ghorofa. Jamani, huyo aliyejirusha hata tungetaka kujua kulikuwa na nini nyuma, tungejua. Tungetaka kukomaa tujue kulikuwa na nini nyuma, tungejua. Mtu hawezi kujirusha tu kwenye ghorofa, Hawezi kujirusha, lazima kuna kiroho fulani kinaendelea, na hicho kiroho kimesababishwa na system ya mambo.
Bila sababu.
Yaani vyombo vya habari sasa vinatangaza habari mpaka kwanza vikahakiki nyuma, nyuma yuko na
Redio hazina kazi.
Naogopa kufungiwa.
Taarifa.
Yuko kana ndio tukio fulani linatokea, tukio fulani linatokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu watano walienda kuwatupa Sengerema,
Watu wasiojulikana.
Hatujasikia taarifa mpaka leo.
Vyama vya siasa akina Mbowe, akina Zitto. Ah, sasa huu utawala mzuri huu, watu hawafi.
Hawafi.
Nasema jamani, nadhani kufa kwa watu nyie Chadema, ACT, si CUF. Nadhani kufa kwa watu ni zikiba hela zenu.
Kweli.
Yaani ikiwa kuna hela mwingizi, ni hapo ndo watu wanakufa. Ni hapo ikiwa kuna hela mwingizi, ni hapo watu wanakufa.
Watu wanakufa sana, Wanatapakaa mabarabarani.
Wanakufa sana. Lakini ni kama jamaa fulani mkilamba asali hawafi.
Macho hayaoni.
Ni kama ukilamba asali hakuna anayekufa. Zile ni njiwa zinakufa. Zile ni njiwa zinakufa, zile ni njiwa zinakufa. Hayo ndo hawakomalia, hawakomalia, hawakomalia. Ila wakati fulani asali ilikuwa mpaka ukalime nyuki, mpaka ukalime asali, mpaka ukapambane ndo ulambe.
Watu walikufa.
Ilikuwa watu wakiokota nzi wamekufa, wamekufa, wameona picha kwenye maandamano, wamekufa, Wamekufa, wamekufa.
Wamekufa. Wamepata ajali,
Wao wenyewe wanagombania mwanamke, wamepigana ngwara, wamevunjika mguu, Wamekufa, wamepiga risasi.
wamekufa. Gari limeanguka, wamekufa.
Sisemi vya risasi vile vingine vile
Ah, ah.
vimo na vya ukweli, lakini vingi kufa kwao, kufa kwao vingi, kufa kwao ni asali.
Hela zao, hela zao.
Asali ni kufa.
Kweli.
Lakini kipindi hiki watu wanakufa, wanauawa vibaya
Sana.
Na nani, serikali ndio ilikuwa inatoa majibu ya kueleweka. Haiwezekani watu watano wapatikane Sengerema, usiwe na maelezo. Hawa ni akina nani, wametoka wapi?
Hawajulikani.
Usiwajue watu watano.
Hata taarifa ziendelee.
Risasi. Huyu kapiga huyu, huyu kapiga risasi, huyu na mwenye nyumba, huyu kapiga risasi, huyu huyu huyu. Sasa hayo ndio utakayasikia.
Kweli.
Sasa kifupi nilikoingilia ni